Mizozo ya binadamu na mifugo imedhihirisha madhara si haba na imeendelea kusalia donda ndugu haswa kwa jamii ya wafugaji. Kwenye sehemu ya pili ya makala yetu, siku moja baada ya maadhimisho ya siku ya wanyamapori, Agnes Olo anaangazia mahangaiko zaidi na maswali ya fidia kwa waathiriwa.
Hebu yatafakari haya. Mke wako ni mjamzito, ana ujauzito wa miezi 7 na anatarajia mapacha. Akiwa anaendelea na shughuli zake kama mama wa boma, anakumbana na ajali ya ndovu, ajali inayomnyang'anya watoto wake na kumwacha na maumivu kwa zaidi ya miongo miwili. Katika lokesheni ya Oltepesi, kijiji cha Longojit and Lotion, katika boma la Mzee Ngamolijo, jamaa, ndugu na marafiki wamefika.
Ore naa enaikununo naa
Mama alienda kwa vichaka kutafuta kuni, jaribu kwenda kutafuta kuni akapatwa na ndovu. Wakati hiyo hakukuwa na mandovu kwa hii area. Siku hiyo ya kwanza ndio ndovu ilionekana.
Licha ya hali yake dhaifu, hatima yake ikatawaliwa na mazingira alimokuwa.
Pata chini kwa kichwa, sasa ikapata shida ya brain. So walipoumia kichwa alifanyiwa operation mara 2.
Alijaribu siku ya kwanza waka raise 1.2 million, wakafanyiwa operation ya kichwa, akapona kiasi, but sasa shida haikuacha hapo, ilikuwa tu ni kukuja nyumbani, kurudi, kukuja, kurudi.
Safari tata ya zaidi ya miongo miwili haikuwa rahisi. Katika siku za karibuni, jamii pia imekuwa ikishambulia wanyamapori kama njia moja ya kulipiza kisasi.
Recent published report indicate that every year we lose on average 80 people to various animals. But that changes to from anything around 20 people to 160 people in 1 year.
Waathiriwa wa vita hivyo wamenyoshea serikali ya Kenya kidole cha lawama kwa utepetevu na kukosa uwazi kwa shughuli za kuwafidia.
The 2013 Act ambayo a person with permanent injuries unafaa kulipwa 3 million for permanent injuries like this. Lakini nilishangaa kwa sababu wakati fomu ingine ya pili ilipotoka ama ilirudi sasa kuonyesha the compensation amounts, ilikuwa na 1,600,000, that is 1.6 million. Sasa ninashangaa hii 1.4 imeenda wapi, na kwanza hii 1.6 haijafika mpaka sasa.
Watu wanajua hata saa hii kuuliwa, tuseme kuuliwa wanyama hapa au tuseme ndovu au simba, unaona mandege nini mpaka inakuja kutoka Amerika inakuja kuangalia yule mnyama, lakini kuuliwa nini mwanadamu hakuna mtu anafuatilia.
Mzee James Turere naye anasema alipoteza mifugo 80 miaka 10 iliyopita.
Ni kama nimepoteza zaidi ya ng'ombe 30 na nilipoteza mbuzi zaidi ya 50.
Fidia hiyo ikawa ni finyu mno.
Juzi tu nilifanikiwa kupata 4 peke yake kati ya zaidi yale ambayo nilitaja.
Wataalamu na viongozi wakitoa sababu mbalimbali kama vyanzo vya uhasama kati ya wanyamapori na wenyeji.
Our country has only about 8% of its land area conserved under national parks and reserves. And there is a global movement that talks about the importance of securing at a minimum 30%.
The conflict is something that can be solved if there is deliberate effort to make sure that the ownership of the wildlife is given to these people, the local people, and the local people to see value coming from this wildlife.
Waathiriwa wa mgogoro huu wanazidi kupaza sauti zao kudai haki. Wataalamu wakipendekeza kubuniwa kwa hifadhi za kijamii kama njia mwafaka kusuluhisha malumbano ya kila mara.
Nchi imekuwa ndogo, watu wamekuwa wengi, tukaona njia mzuri ya kupata nafasi ya mifugo zetu na wanyama kuishi ni kukaa kutoa conservancy, Ndio tupate pia kuzuia uuzaji wa mashamba.
Ndani ya conservancy ni ngumu sana ukutane na hizo vitu. Labda tukutane tu ng'ombe imeliwa na simba, mbuzi imeliwa na chui. Kila June tunakatwa shilingi 1,000 kila memba, ambayo kama wewe umedhirika na ng'ombe yako imeliwa na simba, mbuzi yako imeliwa na fisi, tunakulipa kama conservancy.
Wizara ya Utalii na Wanyamapori pamoja na Shirika la Huduma kwa Wanyamapori KWS zimetakiwa kuwajibika kuona kuwa suluhisho la kudumu inaafikiwa kulinda maisha ya binadamu na kuhifadhi wanyamapori.
Each region has things they consider theirs. Look at the people of Nyanza and Lake Victoria. Look at Mombasa. The conflict is not going to be intense as opposed to a situation now where these communities are killing this wildlife because near our KWS. This is not going to be KWS elephants or KWS lions. These are going to be our lions.
Hata hivyo, juhudi za runinga ya Citizen za kutafuta maoni kutoka kwa wasimamizi wa KWS na katibu katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori ziligonga mwamba. Gazeti la serikali la Februari 23 mwaka huu lilichapisha majina 19 ya wanakamati wanaotakiwa kutoa ushauri kuhusu uhamishaji wa shughuli za mbuga ya wanyamapori ya Amboseli kutoka serikali kuu hadi serikali ya kaunti kama njia mojawapo ya kutatua vita dhidi ya wanyamapori na jamii ya wafugaji wanaoishi Kajiado. Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen.